Viongozi kutoka Ukraine, Ujerumani, Poland na Latvia wamemkosoa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kutokana na matamshi yake aliyoyatoa mwishoni mwa wiki kwamba Ukraine sasa inastahili kufanya mazungumzo na Urusi baada ya zaidi ya miaka 2 ya mapigano. Kuhusiana na matamshi haya ya Papa na mengine mengi yanayojiri kuhusiana na vita hivyo vya Ukraine na Urusi, Jacob Safari ametukusanyia yafuatayo.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemkosoa vikali Papa Francis kwa matamshi yake hayo, akisema kanisa linastahili kuwa miongoni mwa watu na sio kukaa mbali kwa maelfu ya kilomita likifanya kile alichokiita upatanishi kwa njia ya video, kujaribu kumpatanisha yule anayetaka kuishi na anayetaka kumsambaratisha.
Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, всі українці стали на захист.
Uovu wa Urusi ulipoanzisha hivi vita Februari 24, wa Ukraine wote walisimama na kujitetea.
Християни, мусульмани, юдеї, всі.
Wakristo, Waislamu, Wayahudi na kila mmoja alisimama.
Я дякую кожному українському капелану, який зараз у силах оборони, там, на передовій, захищають життя і люди, підтримують віртуальну посередництво між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
Namshukuru kila padri wa Ukraine aliye pamoja na jeshi katika mstari wa mbele wa mapigano, akitetea maisha na utu. Wanatuunga mkono kwa sala, ushauri na vitendo. Hivi ndivyo kanisa linastahili kuwa na watu wake.
Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba pia amesema nchi yake kamwe haiwezi kusalimu amri katika vita hivyo na Urusi. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amemkosoa Papa akisema hauelewi kabisa msimamo wake. Akizungumza wakati wa mahojiano na kituo cha televisheni cha Ujerumani ARD, Baerbock amesema iwapo Ukraine na marafiki zake hawataonyesha nguvu kwa sasa, hakutokuwa na amani. Amesema wanastahili kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba Ukraine inajilinda. Kwa upande wake, mkuu wa kanisa Katoliki la Ugiriki nchini Ukraine, Askofu Sviatoslav Shevchuk, amesema kuwa kusalimu amri si jambo lililo akilini mwa wa Ukraine kwa sasa. Shevchuk ameongeza kwamba hiyo hatua ya Ukraine kujitetea dhidi ya Urusi katika vita hivyo ndilo jambo la pekee lililozuia mauaji ya kiasi kikubwa ya raia. Papa Francis alizusha mjadala na hasira mwishoni mwa wiki baada ya kusema katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni cha Uswisi kwamba Ukraine inapaswa kuwa na ujasiri wa kuinua bendera nyeupe sasa na iingie kwenye majadiliano.
Ti vergogna, ma tesoro continui così quanti
Neno majadiliano ni neno la kijasiri.
finirà peggio.
Unapoona kwamba umeshindwa, mambo yakiwa hayaendi vyema, sharti uwe na ujasiri wa kujadiliana. Mtu anaweza kuona aibu, ila ni watu wangapi watakaokufa? Tafuta nchi inayoweza kuwa mpatanishi.
Ma poi c'è non solo la guerra militare.
Kwa upande wake, Urusi kupitia msemaji wa wizara yake ya mambo ya nje Maria Zakharova imesema wito wa Papa Francis wa mazungumzo ya kusitisha vita vya Ukraine ulikuwa ni wito wa marafiki wa magharibi wa Ukraine kuachana na nia yao ya kutaka kuishinda Urusi na kutambua makosa yao katika vita hivyo. Kwingineko, katika uwanja wa mapigano, mifumo ya ulinzi ya Ukraine imezuia mashambulizi mengine makubwa ya droni za Urusi zilizorushwa usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa jeshi la angani la Ukraine Mykola Oleshchuk ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba kati ya ndege zote 39 zisizokuwa na rubani zilizorushwa na Urusi ni nne pekee zilizovuka na kuingia Ukraine, huku hizo zingine zikiharibiwa. Oleshchuk lakini amesema kwamba hakuna vifo vilivyoripotiwa.
Asante sana mwenzangu Jacob Safari. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza leo kwa waumini wa Kiislamu duniani huku kukiwa hakuna dalili za makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Wakati huu mapigano yameendelea kuripotiwa kati ya vikosi vya Israel na wanamgambo wa Hamas, wakati mzozo mbaya wa hali ya kibinadamu ukiikumba ardhi ya Palestina iliyozingirwa. Mengi zaidi anasimulia Sylvia Mwehozi.
Mataifa ya Mashariki ya Kati yametangaza kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku Mfalme Salmani wa Saudi Arabia akitumia fursa hiyo kutoa wito wa kusitishwa kwa uhalifu wa kutisha katika ukanda wa Gaza uliokumbwa na vita. Akizungumza kama mlinzi wa maeneo mawili matakatifu ya Kiislamu, Mfalme Salman wa Saudi Arabia alitoa shukrani katika ujumbe wake aliotoa jana jioni kwa baraka iliyopewa ufalme wa Saudia, lakini amebainisha kwamba vita vya Gaza vitatia kiwingu funga na maombi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikimnukuu, anasema, tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya wajibu wake wa kukomesha uhalifu huu wa kutisha na kuhakikisha uanzishwaji wa njia salama za kibinadamu na misaada.
Mwisho wa kunukuu. Wapatanishi wa Marekani, Qatar na Misri wamekuwa wakifanya mazungumzo kwa wiki kadhaa yaliyolenga usitishaji wa mapigano kwa muda wa wiki 6 na kuachiwa kwa mateka waliosalia kwa mabadilishano ya Israeli kuwaachia wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa kwenye jela. Chanzo kimoja kilicho na ufahamu na mazungumzo hayo kimeliambia shirika la habari la AFP kwamba kutakuwa na msukumo wa kidiplomasia ndani ya siku 10 zijazo kwa nia ya kupata makubaliano katika nusu ya kwanza ya Ramadhan. Katika ujumbe wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea mshikamano na kuwaunga mkono wale wote wanaoteseka kutokana na hali ya kutisha huko Gaza. Katika nyakati hizi za majaribu, mfungo wa Ramadhani ni mwanga wa matumaini, ukumbusho wa ubinadamu wetu wa pamoja, alisema Guterres, akiongeza kuwa
It is a period of reflection and prayer, an opportunity to come together and uplift each other.
Ni kipindi cha kutafakari na sala, fursa ya kukusanyika pamoja na kuinuana.
Sadly, many
Cha kusikitisha ni kwamba wengi wataadhimisha mwezi huu huku wakikabiliwa na migogoro, kukimbia na hofu.
will mark these months while facing conflict, displacement and fear.
huku hayo yakiripotiwa, juhudi za kusambaza misaada Gaza zinaendelea. Meli ya misaada ya Uhispania ilikuwa inaandaa upelekwaji wa misaada kwa njia ya anga kutokea Cyprus kupitia pwani ya ukanda wa Gaza, ambako Umoja wa Mataifa umeonya mara kwa mara juu ya kitisho cha njaa. Mataifa mengine ya Jordan, Marekani, Ufaransa, Ubelgiji na Misri nayo yalidondosha misaada ya kiutu kaskazini mwa Gaza siku ya Jumapili. Lakini mratibu wa misaada hiyo kwa njia ya anga wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo alisema kuwa kuongeza usambazaji wa misaada kwa njia ya ardhi ni bora zaidi katika kuwafikia watu takriban milioni 2.4. Wakati huo, Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema leo kuwa idadi ya watu waliouawa imefikia 31,112 katika vita vya zaidi ya miezi 5.
Naam, ni mwenzangu Silvia Mwehozi. Twende huko nchini Sudan ambako jenerali mkuu amesema hakutakuwa na makubaliano ya usitishaji mapigano wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi pale wanamgambo wa RSF watakapoondoka kwenye makazi ya raia. Saumu Njama na taarifa kamili.
Kauli ya Yasir Al-Atta, naibu kamanda wa jeshi, inajiri baada ya jeshi kudai kupiga hatua katika mji wa Omdurman pamoja na wito wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wa usitishwaji mapigano wakati huu wa Ramadhan. Taarifa ya Atta iliyotolewa kupitia mtandao wa Telegram jana Jumapili ilisema hakuwezi kuwa na usitishaji vita wakati wa Ramadhan hadi pale kundi la wanamgambo la RSF litakapotimiza ahadi walioitoa mwezi Mei mwaka jana wakati wa mazungumzo ya upatanishi yaliyosimamiwa na Saudi Arabia na Marekani mjini Jeddah ya kujiondoa kwenye maeneo ya raia. Aidha, taarifa hiyo ilisisitiza hakutakuwa na nafasi au jukumu lolote kwa kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo au familia yake katika mustakabali wa kisiasa au kijeshi wa Sudan. Kikosi cha RSF kimejibu na kusema kimekaribisha wito wa Umoja wa Mataifa wa kusitisha mapigano. RSF pia imedai kwamba jeshi limekataa ombi lake la kuwakabidhi wafungwa 537 wa vita kama ishara ya nia njema wakati wa Ramadhan kupitia kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC. Hata hivyo, jeshi limekanusha madai hayo na kusema halijapokea mawasiliano yeyote kutoka kwa kamati ya ICRC na kuongezea kusema kuwa madai ya RSF ni ya uongo. Huku haya yakijiri, wakazi katika maeneo ya Omdurman, wilaya ya Wad Nubawi ambayo kwa sasa iko chini ya udhibiti wa jeshi, wangependa kusaidia kurejesha hali ya utulivu na kurekebisha uharibifu mkubwa uliosababishwa na vita. Muhammad Abdurrahman, mmoja wa wakazi wa Wad Nubawi, anasema
طبعا احنا سكان ود نوباوي،
Tunaiomba serikali itupe fursa sisi vijana wa Wad Nubawi kufanya matengenezo, kurudisha mandhari nzuri ya ujirani wetu. Ili kurudisha huduma, tunataka kufanya kazi kama vijana na vyombo rasmi ili kurudisha familia zetu, na tunatumai kuanza kufunga kwa mwezi wa Ramadhani majumbani mwetu.
وان شاء الله نصوم رمضان داخل بيوتنا.
Umoja wa Mataifa umesema takriban watu milioni 25, ambayo ni nusu ya idadi jumla ya watu wa Sudan, wanahitaji misaada, huku wengine milioni 8 wamekimbia makazi yao wakati njaa ikiendelea kuongezeka. Washington inazituhumu pande zote mbili zinazopigana kufanya uhalifu wa kivita.